Kwanza kabisa hii sio mara ya kwanza, ni kawaida yetu, ni kawaida ya pale tunapopata mialiko katika kuhakikisha tunakuja kunatoa chochote. Mimi naamini hii ni kama sadaka. Kwenda kushiriki ujenzi kwenye nyumba ya ibada pia unapata baraka. Kwa hiyo tulipopewa mwaliko na mwenyekiti, tumeona ni vyema tuje kushiriki kwenye ujenzi wa nyumba ya ibada, na hakika hili jengo wameanza nalo muda mrefu sana na tunaona linaenda vizuri. Kwa hiyo tukaona tuna kila sababu ya kuhakikisha tunakuja kuunga mkono kwenye nyumba ya ibada. Tulianza kule kwa mchungaji Kimaro na maeneo mengine. Kwa hiyo ni mwendelezo pia wa kutoa sadaka na kujinyenyekeza mbele za Mungu pale tunapotaka kuhakikisha nyumba za ibada zinakuwa katika ubora unaotakiwa.
Harambee ya umaliziaji wa jengo hili la usharika wa Mshara, kanisa la Bethel. Na kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mchango mkubwa kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi huu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na yeye ametuchangia milioni 10. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko Mashaka na yeye pia ametuchangia shilingi milioni 10, pamoja na viongozi wengine ambao pia leo hapa wameongozwa na Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wametukimbilia. Tunawashukuru pia wabunge wenzangu wakina Halima Mdee na Esther Bulaya kwa kushirikiana na sisi kuhakikisha tunajenga hekalu la Mungu hapa Mshara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.